Hizi ni nini? Hizi ni nini? Hizi ni nini?
Guy. Aya! Jameni, mbona unanipiga? Hapa vile umeweza kuona mapenzi imebaki tu, I love you babe, nakupenda, lakini wapi ni kilio. By the way, love is very painful. Jameni, mapenzi ni machungu kweli. Yani ni mapenzi yamefanya mtu amepigwa sirapu mpaka nikajikuta nimesikiria gai, nikasema ngai, ni mimi nimepiwa. Nikijaribu kuangalia huyu msichana, unaona kama kuna chembe chembe za mapenzi ndani yake, anapenda huyu kijana, lakini vile hali zinampeleka mpaka unampata ndio huyu ameacha huyu kijana ambaye ni kama ni bwanake, maana wamekaa pamoja mpaka wamezaa mtoto mmoja. Amemwacha, ameenda kule nje, ndio yule amecheat na ameendelea kutengeneza mipango ya kutafuta passport, na akawa amezungumza na mamake atamwachia mtoto wake. Inamaanisha huyu msichana alikuwa na nia ya kutoka hapa nchini aende huko ng'ambo, waende kukaa na huyo mzungu. Kivyake akijielezea ni kama alikuwa anaenda kufanya kazi huko. Lakini nikijaribu kujiuliza, utatokaje hapa uende kule nje mahali unajua huyo mwenye unamfuata kule ako married, na wewe utaenda aje huko eti unaenda tu kufanya kazi? Ndiyo, inawezekana anaweza kuwa anaenda kule atafute kazi ya kufanya huko, lakini sasa huyu ni bwanako, mlioana, mkapendana, mmezaa mtoto, unawezaje anza kufikiria tu kuacha kila kitu kiishe hivyo, wewe uende sako kutafuta maisha mengine? Sometimes inauma, inauma. Maana huyu ni kijana wa watu, huyu anajitolea kwa hali yote, ameng'ang'ana ile pesa yenye amepata amefanya kufungulia huyu mwanadada saruni. Mwanadada anaendelea na hiyo kazi yenye amefunguliwa. Yeye kivyake upande wake ameona hii inaleta mapato ya chini. Sasa anasema ndio manake anatafuta tena kuenda huko nje kutafuta, sijui ni huyo mzungu, eti huyo mzungu amewahi kuja wakalala na yeye. Sasa amempromise amchukue huko nje ili aweze kufanya kazi hapo, ili aweze kubadilisha maisha yake. Jameni, unafikiria huyu mwenye amesacrifice maisha yake, amekufungulia saruni yeye na pesa yake, na hayo yote yenye amekufanyia yeye atakuwa aje? Utamuacha katika hali gani? Ndio huwa ninaambia watu, hata kama mwenzako amekukosea, jaribu kuwa na utu kidogo. Kile kitu chenye huwezi taka wewe kufanyiwa, jaribu sana kuavoid usije ukamfanyia mwingine. Manake kama huwezi ukapenda kuibiwa, nawe jaribu sana usiibie mtu. Na katika mapenzi, kama huwezi kupenda kuchitiwa, ukienda kuchitiwa, ukipata wewe ndio umechitiwa, unasikia itakuuma sana. Jaribu sana kuangalia sana na uchunge, na wewe usije ukachiti mwenzako, maana vile utakavyosikia uchungu, na yeye pia ni mwanadamu, atasikia uchungu hivyo hivyo. So langu kutoka kwa msema chochote, hii video nilipokuwa ninaiangalia imeweza kuleta uchungu ndani ya moyo wangu. Nimeweza kuona hali ambayo si mzuri sana. Nimeweza kusikia vibaya kuhusu yale yenye huyu msichana alikuwa amepanga. Hata kama hajasema alikuwa amepanga hayo, lakini ukijaribu kuangalia kwa undani, huyu msichana alikuwa amepanga jambo lenye si mzuri kwa huyu kijana. Na huyu kijana ukijaribu kuwasikiliza mahali wametoka, mpaka huyu msichana amelia akimwambia, chameni, usiniache, usiache hii mapenzi yetu ishie hapa. Manake ukiacha ishie hapa, Utaenda kuambia nini wazazi? Wazazi wangu nitawaambia nini? Na mimi mwenyewe niliacha shule kwa sababu ya haya mapenzi yetu. Inamaanisha huyu msichana alikuwa amewekwa shuleni, akaacha shule kwa sababu ya huyu mvulana. Mvulana amemweka sawa, achapatikana akichiti chapo kama itakuwa iko sijui, lakini haikupatikana sanitatation ilipokuwa inafanywa. Amemfungulia salon, lakini haya yote mwanadada ameamua kuyapanga. Inaumiza, inaumiza moyo. Chapo pia nikiangalia upande mwingine, inakaa ni kama huyu msichana ako na weakness ya kuingia box haraka haraka. Maana hata yeye anavyolia na anavyosema jameni nakupenda, haya yote lakini sasa ningefanyaje? Ni kama alijipata tu ameingia kwa mtego tu hivi, naye hakujua imeenda vipi mpaka amefika that far. But ishi kama mtu mzima, ukiamua kama ni familia umeanza, anza familia na uende mbele, usiwe tena ya kurudi nyuma kutafuta tafuta kwingine. No, si mzuri. Msema chochote hayo nimekana, si vizuri.